Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ninayo furaha kubwa kukuletea taarifa hii muhimu. Tutakwenda nayo hatua kwa hatua, lakini kubwa zaidi nitakufahamisha juu ya pande mbili. Ninalo jina la Bernad Membe. Bernad Membe huyu ni miongoni mwa watu mashuhuri pia katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete. Amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama ambako andiko anaongoza hivi sasa Nape Moses Nnauye, lakini vile vile aliwahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye akawa miongoni mwa wale ambao walikatwa. Sasa hivi katika siku za usoni amekuwa maarufu kiasi fulani kwa sababu inaelezwa kwamba ametangaza kumkwamisha Rais Magufuli katika jitihada zake za kuwania urais mwaka 2020 na hata kukwamisha rais katika shughuli zake za utekelezaji, kwa maana ya kumtoa kwenye reli, kwa sababu anapokuwa rais alafu wewe unataka kutangaza nia, maana yake unamvuruga kwa nia moja ama nyingine. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa kikimjibu sana huyu Bernad Membe kwa sababu inasemekana na makundi yake ambayo yana lengo la kumkwamisha Rais Daktari John Pombe Magufuli, na kupitia kwa taarifa iliyowahi kutolewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally, aliwahi kumuita Membe ofisini kwake, na mpaka hivi sasa hatuna taarifa yoyote kama kweli Membe alienda ofisini kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally ama hakwenda. Sawa, lakini majuzi tukategemea kwamba katika kikao kile cha Chama cha Mapinduzi CCM kilichofanyika jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli na kuja na maamuzi mazito, pengine taarifa inayomhusu Bernad Membe ingezungumzwa. Hali haikuwa hivyo ndugu yangu. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari sasa kwa kuzungumza kwenye press pale na katibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally, haikutaka kuzungumza lolote kuhusiana na Bernad Membe ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4. Sasa wakati CCM ikiwasamehe na kuwarejesha wanachama wenye viti wa zamani waliowahi kuongoza mikoa mitatu na wilaya moja, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ally aligoma kabisa kuzungumzia sakata la waziri wa zamani huyo Bernad Membe mbele ya vyombo vya habari. Alitangaza msamaha dhidi ya wanachama hao mbele ya wanahabari Dar es Salaam. Dr. Bashiru alikataa kujibu swali lolote linalomhusu Bernad Membe. Ikumbuke kwamba hivi karibuni katibu mkuu huyu wa chama tawala aliibua mjadala nchini pale alipomtaka Bernad Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4 ile ya Jakaya Kikwete afike ofisini kwake kujibu madai kwamba amekuwa akitajwa kutaka kukwamisha juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hata hivyo, baada ya kumaliza kusoma maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC, wanahabari walitaka kujua mwendelezo wa swala la Membe, lakini kiongozi huyo alikataa kujibu chochote, akitaka atafute wakati mwingine ili aweze kuzungumzia swala hilo. Unaweza kumsikiliza hapa katibu mkuu huyu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally jinsi ambavyo aligoma katu katu kuzungumza na wanahabari.
Nimeeleza utekelezaji wa ilani, nimeeleza maamuzi ya watu waliosamehewa, nimeeleza maazimio na mapendekezo. Wanaohitaji masuala mengine tupate muda mwingine, ili watu wanaopokea taarifa hii wajue ninazungumza kutoa taarifa za kikao kizito. Mimi hicho kikao ndio mwajiri wangu. Sasa nianze kujibu mambo ambayo nimewaandikia taarifa, nataka mniombe ufafanuzi. Swali lililopita linafafanua kikao. Maswali yote hata kama ni 100 yatokane na ufafanuzi wa niliyoyasema. Kama mnahitaji kukutana na mimi kufafanua mambo hayo, niko tayari, sijakataa kuja kuzungumza. Naomba nirudie, kikao hiki ni kwa sababu nimetumwa na mwenyekiti wa halmashauri kuu kwa kikao hiki nije kutoa taarifa, na nimeyatoa kwa maandishi. Naruhusu maswali hata kama 100 yanayohusu taarifa yangu. Kama mmetosheka, naomba
Nafikiri alichokifafanua hapa katibu mkuu kinaeleweka. Taarifa ameisema mwanzo ukurasa kwa ukurasa, kwa hiyo tuogelee hapo, alafu taarifa yenyewe inafanyiwa photocopy na mtapewa, itakuwa signed.
utapewa.
Kwa hiyo mnaweza hata kufuatilia baadaye zaidi.
Kufuata mwongozo huo. Karibu.
Mimi naitwa John, ni blogger. Swali langu kwa Katibu Mkuu, umesema Halmashauri Kuu imeipongeza serikali kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ninaomba kujua changamoto ambayo Halmashauri Kuu imeielekeza serikali katika kukabiliana mapungufu ambayo Halmashauri Kuu imeiagiza serikali kuweza kuyachukulia hatua, au ndo kusema kwamba Halmashauri Kuu haijaona jambo lolote lile ambalo ni mapungufu katika uendeshaji wa serikali.
Asante sana kwa swali lako.
Lakini pia nilikuwa naomba uniruhusu niulize swali jingine ambalo liko nje ya hapa, kwa sababu
Sintakuruhusu. Umeelewa? Nimeshasema wale ambao wanataka niwajibu maswali nje ya taarifa hii tupange hapa hapa, tupange hapa, na huyu yuko hapa. Nina idara nzima ya uenezi nzima, mkuu wake wa idara Bwana Polepole amesafiri, lakini ipo. Umeelewa bwana? Na jibu la mwanzo, changamoto wanasema wana matarajio makubwa kwamba CCM itatekeleza vizuri kipande cha utekelezaji wa ilani kilichobaki. Changamoto ni kasi. Je, kasi itaendelea kama ilivyo au haitaendelea? Kwa hiyo wamesema changamoto kubwa ni kasi hii, namna gani wanaweza wakaiendeleza kwa kipindi cha miaka miwili iliyobaki. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wameieleza.
tungeweza kupata ufafanuzi zaidi wa ni kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 2020 imetekelezwa.
Swala la kutathmini kasi si swala la hesabu, sawa? Ni swala la ushuhuda. Umeelewa? Tulichosema tuko kwenye miaka mitatu, tumebaki na miwili. Utekelezaji unaridhisha sana. Changamoto, kazi bado iko kubwa mbele ya kutekeleza ahadi ambazo ziko kwenye ilani ya miaka mitano. Kwa hiyo kasi inaridhisha sana. Changamoto kuendesha hiyo kasi mpaka mwisho bila mtu kuchoka, ili tukifika mwisho tuweze sasa kutathminiwa ni kwa asilimia ngapi. Asilimia hiyo ni baada ya miaka mitano, tutakapokuwa tunaomba ridhaa ya miaka mitano. Sasa hivi Halmashauri Kuu inaridhika sana na utekelezaji wake na inatamani utekelezaji uende kwa kasi hiyo hiyo, na changamoto ni hiyo kwamba serikali zote mbili zisivute miguu.
Lakini wanachama waliorejeshwa wanachama baada ya kufukuzwa ni waliokuwa wenyeviti wa Dar es Salaam Ramadhan Madabida, Erasto Kwirasa wa Shinyanga, Christopher Sanya Mara na Salum Madege Kinondoni. Wengine katibu huyu anaendelea kuwataja.
Waliosamehewa na kurejeshewa wanachama ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni ndugu Ramadhan Rashid Madabida aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Wa pili ni ndugu Erasto Izengo Kwirasa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga. Wa tatu ndugu Christopher Mwita Sanya aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara. Na wa nne ni ndugu Salum Kondo Madege aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni. Aidha, halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kauli moja imeamua kumweka katika uangalizi aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa ndugu Jessica Mwambatavangu ambaye ameomba kurejeshewa wanachama wa CCM baada ya kufukuzwa kwa makosa ya kimaadili. Halikadhalika, halmashauri kuu ya CCM Taifa imepitisha majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama katika ngazi ya wilaya, mkoa na taifa ambazo ziliachwa wazi baada ya waliokuwa katika nafasi hizo kupangiwa majukumu mengine ya kiserikali au kufariki dunia, pamoja na mgombea wa CCM wa kiti cha ubunge katika jimbo la Temeke jijini Dar es Salaam. Waliopitishwa kugombea nafasi hizo ni kama ifuatavyo: Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kuiwakilisha jumuiya ya wazazi, wafuatao ndio walioteuliwa.
Wa kwanza Dr. Damas Mukasa Kashegu, wa pili Asha Juma Feruzi, wa tatu Galila Ramadhani wa Banhu na wa nne Makene Pamela Boniface. Kwa nafasi ya mgombea wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, walioteuliwa ni Dr. Abel Mwendawile, Aman Saidi Mwamwindi na Sabas Vitus Mushi. Kwa nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Simiyu, walioteuliwa kugombea ni Mashaka Abeidi Makongoro, Mayunga Genga Ngokolo na Heri Mchunga Zebedayo. Kwa nafasi ya mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Mwanza, walioteuliwa kugombea ni Bahebe Emmanuel Ezekiel, Nyiriza Makongoro Nyiriza, Maso Gerard Jen na Misogalia Isaac Kilangi Kasile. Kwa nafasi ya mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Mwanza, walioteuliwa kugombea ni Salum Mohamed Chima, Yusuf Mwandami Gwayaka, Betha Peter Nakomolwa na Philemon Josephat Kiemi. Kwa upande wa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kibaha mjini, walioteuliwa kugombea ni Amina Ali Kobo, Lemi Joel Ludovic na Hamidi Rajab Shebuge. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imemteua ndugu Abdalla Ali Mtolea kuwa mgombea wa kiti cha ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Temeke jijini Dar es Salaam. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pia imeagiza Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM kurudia tena mchakato wa kupendekeza majina ya mgombea wa nafasi ya mjumbe wa NEC atakayewakilisha jumuiya hiyo. Mchakato huo unarejewa upya, kwa hiyo uteuzi haukufanyika, itabidi uongozi wa jumuiya chini ya mwenyekiti wake taifa waanze zoezi hilo ili mchakato ukamilike.
Hata hivyo, katibu mkuu huyo CCM Dr. Bashiru Ally alikanusha taarifa zilizosambaa mitandaoni kuhusu kuondolewa kikaoni kwa mjumbe wa NEC Stephen Wasira.
Inaitwa fake news. Bwana Ezekiel Kamwaga, we ni mwandishi na kuheshimu sana, na gazeti lako la Raia Mwema lina sifa kubwa. Naomba kukuthibitishia hiyo ni pamoja na mfululizo wa habari zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii almaarufu zinaitwa fake news. Tuko kwenye ulimwengu huo. Ndugu Wasira alihudhuria kikao, ni mmoja wa wajumbe ambao wametoa michango mizuri katika kuchangia namna serikali inavyotekeleza ilani ya CCM. Amekuwepo, tumekunywa naye chai, tumekula naye chakula, ni mzima buheri wa afya na akili yake bado inachapa kazi barabara. Kwa hiyo naomba wanahabari, mimi ni mwalimu na kila mara nikikutana na nyinyi najisikia kama niko darasani. Mko na kazi ngumu sana ya kuchuja habari zinazosambazwa na kila mtu anayejiita mwanahabari. Taaluma yenu imevamiwa. Kwa hiyo ni vizuri muulinde umma wa Watanzania dhidi ya habari potofu, fake news. Hilo ndio jibu langu, nashukuru sana. Mimi mwenyewe nakula viporo vya habari hizo, zikishachacha ndio naambiwa, nishawaeleza. Kwa sababu ya ukosefu wa uadilifu na usimamizi wa wanahabari ambao kila mtu ni mwanahabari. Ukiwa kwenye nafasi kama hii nzito ya maamuzi, ukianza kuyasikiliza hayo, mabehewa yote unayoyavuta yatadondoka. Ndio maana nimejizuia, ila wasaidizi wangu wananisaidia. Sintaingia kwenye mitandao hiyo ya kijamii, isipokuwa nitakuwa nachujiwa na kula viporo. Inasaidia hata kama vinaweza vikanifanya nipate tatizo la tumbo, lakini angalau niweze kupona. Hali ni mbaya, na hasa unapokuwa na jamii ambayo wanasiasa wake Hawawajibiki kwa umma, wanahangaika na matumbo yao walio wengi. Hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mlinzi wa wananchi ni wananchi wenyewe, na nyinyi wanahabari kulinda taaluma yao dhidi ya habari za upotoshaji. Hiyo ni habari nasikitika, na mimi sijui kama tulikuwa tunashambuliwa kikao kizito kama kile, na anatajwa mtu muhimu sana na ambaye amechangia vizuri, alafu mtu anazua tu jambo ambalo ni uongo mtupu.
Awali zilisambaa taarifa mitandaoni zilizokuwa zinasema kwamba mwanasiasa huyo mkongwe aliondolewa kwa madai kwamba alitaka kupinga kufukuzwa Bernad Membe wanachama. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.